Timu ya wataalamu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU mkoani Katavi imeshirikiana kutoa elimu ya sheria ya Taifa ya Umwagiliaji kwa wakulima katika skimu za umwagiliaji za Mnyagala, Iloba, Mtapenda, Kilinda na Mwamapuli, ambapo timu hiyo imewataka wakulima kufuata sheria ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na kulipa ada ya huduma za umwagiliaji ili kuepukana na utaratibu holela wa huduma ya umwagiliaji unaotolewa na wawekezaji wanaojenga mabanio katika skimu za umwagiliaji mkoani humo, ambapo taratibu hizo zimekuwa kinyume na sheria ya umwagiliaji namba 4 ya mwaka 2013. Sheria hiyo imekuwa kandamizi kwa wakulima katika skimu hizo, kwani imekuwa ikiwanyonya wakulima hao na kukosa tija katika kilimo.
Kwa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunawasisitizeni sana nyinyi wadau, nyinyi ni wadau muhimu. Tunawasisitizeni sana kwenye utekelezaji wa malipo ya hizi tozo, ili mwisho wa siku zitunufaishe sisi wenyewe, kwa sababu tunajua kwamba serikali haifanyi biashara. Vyanzo vikuu vya mapato ya serikali maanake ni hizi tozo tunazozilipa sisi. Kwa hiyo sisi tungependa sana kuona kwamba tozo hizi zinavyokuwa zinalipwa basi zisitumiwe na viongozi wajanja. Lakini pia nyinyi wananchi mnazozilipa, wajibu wenu ni kujua kwamba tumelipa kiasi gani na kimetumika kiasi gani. Ndio hapo tunapokuja kusema kwamba lazima msomewe taarifa ya mapato na matumizi. Lakini nirudi kwa viongozi wetu wa chama. Nyinyi wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba yale mapato yote yanayotokana na shughuli zetu za kilimo ambacho tunaendesha kwenye hayo mabonde ya umwagiliaji, kwamba hawa wadau wetu wanakuwa na taarifa sahihi ya mapato na matumizi. Sasa tumesomewa sheria hapa kwamba tusipotekeleza hayo, maanake tunakuwa tumevunja sheria. Na kwa sababu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nacho ni chombo cha kusimamia sheria, maana sisi tutaangalia pale ambapo tutaona kwamba labda inawezekana kuna viongozi wachache ambao wamefanya ubadhirifu kuhusiana na hizi fedha za wadau wao umwagiliaji, wale tutawashughulikia. Lakini kwa nini tufike huko ndugu zangu?
Nazungumzia hizi ada za umwagiliaji na tozo. Maana yake ni ada zinazolipwa au kukusanywa kwa mujibu wa kifungu hicho namba 39 kwa lengo la kukidhi gharama za uendelezaji, uendeshaji na utunzaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Kwa sababu bila kuchangia hizi hatuwezi kuanzisha miradi mipya, hatuwezi kukarabati hizi skimu ambazo zilizopo. Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe tunajinyima maendeleo kwenye hilo. Kwa hiyo ninawaomba sana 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 tuweze kuchangia hizi ada mbalimbali na tozo.
Wakulima kila siku manake wanadidimizwa kwa sababu tu ya uongozi kutokukaa imara. Kwa hiyo naomba kwa hilo swala tuliangalie tena kwa msimu ujao, mwekezaji asirudi pale, kwa sababu banio mnalo. Mlikuwa mna mkataba wa banio, lile banio limeshalipwa, lakini cha kushangaza na vitu ambavyo vinasikitisha sana, mnaanza kugawana nusu kwa nusu na mwekezaji, sijui mnamuita mwezeshaji wa kusambaza maji, anasambaza maji kwenda wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo hebu tuviangalie, tusiweke watu ambao hawana umuhimu wote kwa ajili ya kutorosha mali za serikali.
Kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2023/24 serikali imetenga bajeti kwa ajili ya kufanya usanifu au upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuwekeza miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo hili la Mnyagala. Kwa hiyo ni taarifa njema na habari njema kwa wana Mnyagala na jamii yote inayoizunguka Tanganyika kwamba mradi wetu sasa wa Mnyagala, ule ujenzi wa kiholela holela unaenda kuisha.
Shoprite.